Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo kutokea 254 nchini Kenya, Tanasha Donna Oketch. Ameweza kuposti mwonekano wake moja safi kapendeza. Yaani maswali mengi nikimwonaga Tanasha huwa najiuliza sana, hivi Diamond anataka mwanamke wa aina gani? Nikimwonaga Tanasha nawaza sana, Tanasha ana kitu gani ambacho Diamond kilimpelekea mpaka akashindwa yani akasema kwamba mimi siwezi kuwa na mwanamke tena. Wakati tulio wengi wanaume tunatamani kabisa kama ningempata mwanamke wa hivi basi mimi ningekaa naye maisha yangu yote. Lakini pia nikimwangalia Zari the Boss Lady nasema kwamba sasa Zari mwanamke mzuri kama huyu Diamond anashindwa wapi? Nikimwangalia Wema Sepetu nasema Diamond mwanamke mzuri kama huyu anashindwa wapi? Nikimwangalia Hamisa Mobetto, yani the same question huwa najiuliza kwa wanawake hawa, wanawake wazuri wameumbika, sura nzuri, wamebarikiwa. Tanasha ukimwangalia ni kwa haraka haraka, japokuwa sijaishi naye, lakini mwanamke ambaye anaonekana ni mpole, ni mwanamke ambaye ni mpole. Unajua mpole anajulikana tu. Mpole kwa upande wa wanawake ambao mimi wa Diamond pata nikiwaangalia najua hapa ni mpole. Wa kwanza kabisa Tanasha Donna Oketch ambao ashakuwa na Diamond. Wa kwanza Tanasha Donna Oketch, wa pili Wema Sepetu, wa tatu Mheshimiwa Jokate. Hao unaona ni wanawake ambao ni wapole kabisa. Kwa kumwangalia tu hata kama hujaishi naye, unajua huyu hapa ni mpole, huyu ni ana busara. Lakini mwanamke kama Zari, yule ni ana upole, lakini ule upole tu wa kawaida, lakini ni mtu ambaye ni mkali mkali sana. Kwa sababu ukiangalia hata live zake akiingiaga, Yaani unakuta Tanzania mimi mtanitukana. Eti mimi si ni nini? Unafikiri mkisema Zari siwezi nikala? Yaani mtu ambaye anakuwa na panic. Lakini Mama NJ was popping, yule hanaga noma kabisa. Wema Sepetu, welcome to Wema Sepetu Cook with Wema. Si mpole yule. Jokate pia mpole. Lakini Hamisa Mobetto pia, Hamisa pia ni mpole kwa kutazama, lakini anaweza akakupanda kichwani. Nakumbuka kuna ujumbe mmoja ambao kuandika Hamisa Mobetto, kipindi kile inaonekana familia yake, familia ya Diamond kwa impendi nini nini, akaandika ujumbe asema kwamba kwa hiyo wanasema mimi sio msafi. Kwa kipindi tukao tukimaliza kufanya na niliki kitandani, nani alikuwa anakuja kusafisha kile chumba? Anasema mimi sijui kupika. Mimi nilikuwa napikia chakula watu wote, wewe na familia yako wote na ndugu wengine wote mlikuwa mnakuja. Si nini nini nini. Kwa hiyo niliposema kule ujumbe akasema kwamba Hamisa nilikuwa namuona ni mpole, lakini aliongea vitu ambavyo ni vitu vingine ni vya ndani kiasi kwamba mpaka sasa huwa nahisi hiyo ndio sababu iliyopelekea mpaka Mama Dangote akamchukia sana, kwa sababu aliongea vitu vya ndani kwamba mimi na tukimaliza kufanya mimi na wewe Diamond, wanakuja kusafisha ndugu zako ndani, wanakuja kusafisha mashuka, wanafua wao. Unaona mashuka wanafua wao, wanaposema kwamba si nini nini ni aje ni aje, au kupika chakula wanasema sijui kupika, ni mpaka unapikia familia nzima, mnakula nyie na ndugu zako wengine. Sasa zile kauli unaona kusema mwanamke ni mkorofi korofi. Lakini Tanasha mrembo mmoja mzuri, lakini pia mstaarabu. Japokuwa sijaishi nao, na kwa sababu unajua ukiishi nao unaweza kujua kumbe huyu hapa tabia yake ni ipi. Wema Sepetu, Jokate naona ni wastaarabu, lakini wote ni wazuri, ni warembo kwenye rangi nini, sura iko fresh, kila kitu kwa poa, kila mtu kuona kwa uzuri wake ni wazuri sana. Tanasha Donna Oketch bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama tatu hivi, picha kama tatu hivi, picha nzuri kapendeza, mwanamke mzuri mrembo, yuko poa sana, yuko poa poa mno, usiombe mtu, kakaa kiswagi fulani, mtoto wa Mambele. Japokuwa namwambia kwamba Tanasha, jamani, mbona wewe huwa utabasamu? Kwa nini wewe kila picha wewe unakaa tu umenuna? Basi hata siku moja moja basi unafanya kusmile basi tukuone. Lakini yeye pozi lake ni hilo hilo moja la kununa, yani kama vile alishagachukia zamani, au kama vile hana nini kile wamesababisha mtu acheke nini, bandama Ya, kama vile hana bandama. Hapa na baada ya kuwa ameposti hiyo picha kuweka caption yoyote, ameposti hizo picha zake tukapendeza, no caption. Naona hapa Juma Lokole amekuwa mtu wa kwanza kabisa amekuja kulike, akatia neno lake hapa, akapita zake kushoto. Namuona Sheila Gashumba, namuona pia Feivani na watu wengi wengi wamejitokeza kwa mdada huyu kutia neno. Watu wengi wamejitokeza kwa Tanasha Donna Oketch kutoa neno kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mpole, ni mzuri, ametulia zake, hana makuu na mtu yeyote. Maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo atakayempata Tanasha asili bana atakuwa amefaidi sana, lakini watu wanasema kwamba uzuri na nifidikiwa anasema kwamba Uzuri yupo kwa ndani, kwa nje tunajiongopea. Mzasula usiumie makunyanzi akikutokea. Yaani ile kwamba uzuri wa mtu upo kwa ndani, kwa nje tunajiongopea. Kwa hiyo mzasula usiogope makunyanzi akikutokea. Kwa hiyo ukiota makunyanzi nini nini usoni, ukaanza kujua kama mimi sura yangu imeharibika, mimi sio mzuri tena. Hapana, uzuri upo kwa ndani. Uzuri upo kwa ndani. Hao ni wataalamu wa mambo. Huwezi jua Tanasha kwa ndani moyo wake upoje, hatujui mpaka mtu aliyeishi naye. Lakini kwa watu ambao wameishi naye karibu kama kina Mondi ndo walimwacha wakaachana. Wenda kuna vitu ambavyo walishindwa kumate wakajikuta wanaishia kuachana. Huyo akasema kwamba Donna wewe ni wa moto. Unasema kwamba Donna, Donna wangu njoo basi unifollow. Unasema kwamba Donna, we love you so much beautiful. Unasema kwamba Mama NJ, what happened to your music jamani? Nini kimetokea kwenye muziki wako? Umefanyaje kwani muziki wake? Muziki wake mood ya hivi na kama 200,000 views. Unasema kwamba angeacha Diamond ampromote angetulia. Unasema kwamba Mungu anatosha. Unasema kwamba muziki wake umefanya nini kwani? Unasema kwamba ni follow kwa vituko konki, usinune mdomo utanuka. Unasema kwamba can't believe this, I traded with $500 with Elizabeth. Okay, mambo ya forex. Unasema kwamba nasikia Omah Lay kakupitia. Unasema kwamba jamani aise jamani, nchi hii yasema ni hatari sana. Unasema kwamba angeachana tu na Diamond. Huyu anasema kwamba kwani tatizo ni nini? Mbona wewe picha zako zote unakuaga hivyo, umekuaga hauna tabasamu? Unasema mali safi, slide zote ni za moto sana mwanamke wewe, na kuelewaga sio poa. Unasema smile mama. Unasema Tanasha, hebu sasa wakilisha kwa Chris Brown, nenda kachukue Chris Brown na wewe kama Hamisa hivyo chukua Kiloze na wewe kamchukue Chris Brown. Unasema kwamba the beautiful girl in East Africa, Tanasha Donna Oketch, a queen. Unasema Tanasha, piga chini kitambi, nyama uzembe, punguza uzito, karibu kwenye group letu la mazoezi, utajionea mwenyewe. Unasema kwamba shemeji mwenye mali na heshima zake, yani huna mbwembwe. Unasema kwamba intelligence. Wanasema kwamba mwanamke mwenye akili zake mjini. Fahyvanny akaweka akasema kwamba moto moto motoni, moto motoni, tunakupenda. Wewe unasema kwamba shemu wetu. Unasema kwamba shemu wa Rayvanny, shemu mke wa Rayvanny. Okay. Unasema Omah Lay yuko wapi? Omah Lay yuko wapi jamani? Tunataka tumuone shemeji yetu, tumemimiss. Aje basi hata kucomment. Unasema kwamba mali safi kabisa hii, mali ya kwenda. Unasema kwamba jamani mimi napita tu jamani, sina neno kwa kuhusiana na huyu mwanamke ila nampenda sana. Hizo ni comments za watu wakimsifia mwanadada huyu kwa urembo na uzuri alionao. Wewe sijui na maoni gani? Weka comment yako sasa, tutaona kusema baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.